Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Baada ya mchezo wa hatua ya mtoano kombe la shirikisho barani Afrika kuweza kumalizika kati ya Pyramid FC dhidi ya Dar es Salaam Young Africans uliochezwa katika uwanja wa CCM Kirumba, Waarabu hao wameweza kuonesha kitendo cha kiungwana mara baada ya kutoa misaada mingi kabisa katika jiji la Mwanza na kuweza kutoa misaada kadha wa kadha katika vituo vya watoto yatima, vituo ambavyo ni madrasa za Kiislamu pamoja na vituo vingine kama misikiti na sehemu nyingine nyingine ambazo wameweza kugawa misaada ya hali ya juu kwa kuweza kutoa mabusati, carpets na misaada mingi ambayo wameweza kufanya katika jiji la Mwanza. Kitendo hichi kimeweza kuwavutia wengi, mbali na ukiacha Pyramids hao ni Waarabu na wamekuja kuifunga Yanga kwenye uwanja wa nyumbani wa Dar es Salaam Young Africans, lakini wamefanya kitendo hicho na kitendo ambacho kimevutia watu wengi sana katika mkoa wa Mwanza na kimewafanya waweze kuwaombea Mungu katika michezo yao inaweza kuendelea huko ambapo wanapokwenda. Tumeshuhudia hawa Pyramids ni timu ambayo wanajiweza sana kiuchumi. Kama utavyoona waliweza kuja na ndege yao binafsi kutokea nchini Misri na ikawaleta hapa nchini Tanzania pale mkoani Mwanza. Lakini pia maandalizi yao yamekuwa sio ya kitoto. Uwekezaji wao tunazungumza ni uwekezaji ambao ni mkubwa, lakini pia tusisahau hii ni timu changa sana na imeanza kuwekeza hivi karibuni baada ya kupata mwekezaji wake ambaye anafahamika kwa jina la Al Shamsi. Kwa hiyo wamekuwa wakitafuta ile fan base na kuona jinsi gani ambavyo kila sehemu ambapo wanakwenda wanaweza kuacha alama katika sehemu ile walipokwenda. Kwa hiyo hawajaja tu kushindana Tanzania, lakini pia wamekuja kuacha alama na kutafuta fan base ambayo itawafanya timu yao iweze kuendelea kuwa kubwa na kutengeneza jina katika nchi ya Tanzania, lakini Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo kitu walichokifanya sio cha kawaida, bali watu wengi wanaweza wakadhani ni kitu cha kawaida ama wakachukulia poa, lakini ni kitendo ambacho vilabu vyetu vyenyewe vya hapa nyumbani kuweza kufanya kitu kama hicho ni mara nyingi sana. Kama Dar es Salaam Young Africans walifanya hivyo, pengine walipokuwa na harambee ile ya kuweza kuchangisha ile ufanyika mkoani Mwanza, ndipo waliweza kutembelea vituo vya watoto yatima na kutoa kurudisha kwa jamii. Lakini pia Simba waliweza kufanya kwenye Simba Day ambapo walikuwa wakizunguka vituo mbalimbali vya watoto yatima na kutoa misaada, kuchangia damu na vitu kama hivyo. Lakini je, ni timu ngapi ambazo za hapa nchini Tanzania zikienda ugenini kucheza mechi, acha tu nje ya nchi, lakini ugenini? Kwa mfano Simba jana ilikuwa Arusha, ilifanya kitu gani kuhakikisha inarudisha kwa jamii ya wana Arusha ambao walijitokeza kwa wingi kuweza kuwapa support kwenye mchezo wao, au sio? Ama Yanga ilivyoenda Mwanza kwenye mchezo huu, labda dhidi ya Pamba ama dhidi ya Mbao uliochezwa CCM Kirumba, walifanya nini kuweza kurudisha kwa jamii ya wana Mwanza ambao walijitokeza kwa wingi kuja kuwasupport kwenye mchezo ambao walicheza? Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya kufikirika, lakini hawa Pyramids, hebu fikiria, Pyramids wametoka Misri, ni ruti yao ya kwanza ama ni mara yao ya kwanza kufika Tanzania hapa. Wanafika mkoani Mwanza, wanacheza mchezo, wanapata ushindi wa mabao 2-1. Baada ya ushindi ule wanarudisha kwa jamii ya wanamwanza ambao pengine walikuja kujitokeza kwa sababu mapato wanaweza kupata asilimia fulani ya mapato kutoka kwenye viingilio. Kwa hiyo mapato wao sio issue, lakini wamekuja wakashukuru kwa wale ambao wamekuja kujitokeza kwenye mchezo ule dhidi ya Dar es Salaam Young Africans na kurudisha kwenye jamii ile walioizunguka jana, ambao sasa ni wana Mwanza. Kwa hiyo wana Mwanza wamepata faida kubwa kwa uwepo wa Pyramids hawa, na wamekuja kurudisha kwenye jamii ya wana Mwanza na wakapata vifaa hivyo kwa watoto yatima wengine, au watoto wa madrasa wameweza kupata vifaa mbalimbali. Lakini pia kitu kikubwa sana kimeonekana ni ule moyo wao ama ile fair. Unajua mchezo wa mpira tunasemaga always fair, na wakati mchezo wa mpira miguu ukianza kuna ile bendera inaingia pale uwanjani kwamba my game is fair, mchezo wangu ni mchezo wa kiungwana. Kwa hiyo huu ndo uungwana ambao tunauzungumza kwenye michezo. Wangeweza hawa kwenda nyumbani kule kwao Misri wakafanya vitu kama hivi, na I'm sure nchi wanaotoka, nchi ya Misri, pia wana mahitaji muhimu ambayo wangeweza kurudi kule na kuyafanya, lakini wao wameamua kuja kufanya Tanzania. Lakini pia sio Tanzania tu, katika mkoa wa Mwanza ambapo ndio mchezo ulicheza. Ase, hawa jamaa mimi wameniimpress sana kwa hivi vitendo ambavyo wameweza kuvifanya baada ya mchezo, regardless matokeo ambayo wameyapata, lakini wakaweza kurudisha kwa jamii. Hichi kitu kimenigusa sana mimi moyo wangu, nikaona na mimi Nikusogezee wewe ambaye taarifa hii ulikuwa hujaipata, kwa sababu hizi ni taarifa ambazo watu wengi hawajaziripoti ama media nyingi hawajaziripoti, lakini ni kitu ambacho kimeweza kutokea leo. Timu hii ya Pyramid FC kabla hawajasafiri kuelekea nyumbani kwao Misri, wameweza kufanya kitendo hicho cha kiungwana, kuweza kutoa misaada mbalimbali kwa jamii ya wanamwanza, kitendo ambacho kimeacha alama kwenye mioyo ya wanamwanza ambao baada ya kumaliza michakato hiyo wameweza kuombea dua na kuombea Mungu kwamba wafanikishe kwenye mechi ambazo zinakuja. Sasa kwenye mechi ambazo zinakuja kuna mechi ya marudiano ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa sijui wana Mwanza wameombea washinde hizo mechi, sijui waifunge tena Yanga kule nyumbani, sijui sasa hiyo itakuwaje, lakini so far ni kitendo ambacho ni cha kiungwana sana sana kwa ajili ya kufanya kurudisha kwenye jamii. Hii ndio football ama ndio mpira tunasema fair play. Hii ndio fair play inaanzia kwenye maeneo kama haya, au sio? Lakini pia baada ya mchezo huo bundi limeanza kutanda katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Tumeshuhudia maneno mengi sana akiwa mitandaoni kutokana na kipigo hicho walichokipata Dar es Salaam Young Africans kutoka kwa Pyramid FC, wengine wakihusisha Papa Zahera aweze kuondolewa kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, wengine wakianza kuhusisha kwamba uongozi umeanza kumpigia simu Hans van der Pluijm na vitendo na mambo kama hayo mengi yameendelea. Lakini kwa mimi ambavyo nimeweza kuona our Pyramids na Dar es Salaam Young Africans, kilichowafanya Pyramids waweze kushinda ni maandalizi ya game na mindset za wachezaji. Ukiangalia kusema ukweli, hawa Pyramids wamekuja wamejiandaa asilimia za kutosha, zaidi ya 100% naweza kusema. Maandalizi tu kabla ya mchezo ni zaidi ya 100%. Kwa hiyo inahitaji timu ambayo pia imejiandaa kwa maandalizi zaidi ya 100% ili iweze kuja kushindana na hawa mabwana. Kwa hiyo mimi sidhani kama tunapaswa kuwalalamikia hawa Pyramids ama Dar es Salaam Young Africans kwa kupoteza mchezo, ila tunapaswa kuona jinsi gani maandalizi waliofanya na vilabu vyetu viweze kufanya maandalizi ya design hiyo, ili tukienda kwenye mashindano tuweze kutafuta matokeo, au sio? Hebu niachie comment wewe unaonaje vitu walivyofanya Pyramids kama misaada ama kurudisha kwenye jamii, lakini pia una mawazo gani baada ya Dar es Salaam Young Africans kupokea kipigo hicho cha mabao 2-1 kutoka kwa Pyramids? Kufika hapo mimi nakuwa sina la ziada. I go by the name Azar Alli Azarali, and this is Azarsports. Muchas gracias.